Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kote nchini Tanzania. Sasa ningependa niweke taarifa zifuatazo vizuri sana. Uchaguzi wa serikali za mtaa ni uchaguzi wa ngazi ya mashina na matawi kwenye chama chetu. Nitoe rai kwa wana CCM. Vikao vya chama vimekwisha kuelekeza ya kwamba viongozi wote ambao hawakuwajibika kuhudumia wananchi, kushughulika na utatuzi wa kero zao, wasipewe nafasi na vikao vya uteuzi katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Viongozi ambao tunawataka kwenye chama chetu na ambao chama kinaelekeza wanachama na makada ambao wapewe nafasi ya kuteuliwa kushika dhamana hizi katika dola, kama katika uchaguzi wa serikali za mtaa, lazima wawe watu wachapa kazi, wenye kazi inayowaingizia kipato, watu waadilifu, watu waaminifu, watu wanyenyekevu, watu wanaojishusha, wanaochukizwa na rushwa, wanaochukizwa na ubadhirifu wa mali za umma na mali za chama, watu wazalendo kweli kweli, wapole na wakali sana kwa mambo ya hovyo, watu ambao wanatambua ya kwamba uongozi ni dhamana, kwa maana tumepewa kwa sababu tumeheshimiwa na tuna kazi ya kuwatumikia Watanzania, kwa sababu kwa hakika tumechelewa na tunatakiwa tupige hatua kwa haraka sambamba na mwendokasi wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Viongozi hawa ndio ambao wanatakiwa wapewe dhamana, na ndicho ambacho Chama cha Mapinduzi kitakwenda kutenda. Sasa tukifanya hivi, napenda ifahamike, maana najua kuna watu wananongwa na nongwa hizi za nywele, ukikata zinaota tena, wataanza kusema sisi sio watu wa kupiga maneno, sisi ni watu wa hapa kazi tu, na tumejikita kufanya kazi kama ambavyo mamlaka za nchi zimeelekeza. Tunafanya vikao vya ndani vizuri vingi vyenye matokeo makubwa. Wapiga kura mwaka 2020 wanatarajiwa kuwa milioni 21 hivi. Sasa milioni 21 ya wapiga kura, sisi pia kama chama ambacho kinatafuta kushika dola, ndio lengo letu la msingi ili tuwatumikie watu. Idadi yetu ya wanachama ni milioni 15 mpaka sasa hivi. Tunaendelea na usajili kwa sababu kuna watoto watafika miaka 18 mwaka huu, watafika 18 mwaka kesho, hao nao tunakwenda nao sambamba kuendelea kuwahubiria itikadi ya chama chetu. Binadamu wote ni sawa, utu wa binadamu uheshimiwe, ujamaa na kujitegemea ndio msingi wa uhuru na haki kwa nchi na watu wetu wa Tanzania. Nasema kweli daima, fitina kwetu ni mwiko. Kwa yote haya tutaendelea kupata wanachama wengi zaidi. Kwa Afrika sisi tunaongoza. Kwa moja tuna wanachama milioni 15. Wapiga kura milioni 21. Ikasemekana hapa kwa nongwa za watu, kwa sababu nongwa zimekuwepo, vyama vingine hivi vyama vingine hivi vidogo vidogo vimekuwa vinanongwa sana. Chaguzi zingine tunakwenda wenzetu wanasusia, tunakwenda kwenye chaguzi wenzetu wanasusia, wanatoa kisingizio kile, wanatoa kisingizio kile, lakini wanashindwa kuelewa kwamba uchaguzi ni haki kwa wananchi kushiriki, kuchagua na kuchaguliwa. Na sisi tunaheshimu matakwa ya kikatiba. Sasa tukienda 2020 tukasema wana CCM wakapige kura wenyewe tu, wana CCM wenyewe tu, wana CCM milioni 15 wana CCM wapiga kura milioni 21. Na ukumbuke tuna mfumo mzuri wa kidigitali. Wana CCM wanaongea sasa hivi, yani kama kwenye Facebook kuna kitu kama cha chama, wanaonana kule wana CCM wanaendelea kuzatitiana kwa hoja katika mfumo wa chama wa kielektroniki. Tutapata ushindi wa chini. Wana CCM peke yake wapiga kura uchaguzi huu wa serikali za mtaa na uchaguzi ujao, kadirio la chini kabisa, na hizi ni kura za wana CCM peke yake, ushindi wa kishindo wa zaidi ya 71%. Napenda ianze kufahamika mapema kwa sababu najua kuna watu wananongwa, watakuja baadaye na maneno maneno. Tuna wanachama milioni 15, wapiga kura milioni 21, wastani wake wa chini kwetu sisi ni 71% za ushindi wa kishindo Wa Chama cha Mapinduzi, uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Lakini tukasema hapana, uchaguzi bwana una raha yake, tushiriki kwenye kampeni, pigwe yena yena, unanielewa bwana, tupige unajua CCM mbele kwa mbele na mambo kama hayo. Na sisi tuna nyimbo mpya, tumesajili wanamuziki wapya wazuri jukwaani, tukapande, tukazijenge hoja, tukashawishi umma, kitu ambacho chama chetu kimebobea hapa Tanzania na Afrika nzima. Tukasema kila wanachama watatu wakatafute mpiga kura mmoja. Kila wanachama watatu wakatafute mpiga kura huyu mmoja. Kampeni ya taratibu na ya kistaarabu, tutakuwa na wapiga kura milioni 20. Milioni 20 ukiigawa kwa milioni 21 utapata ushindi wa zaidi ya 95%. Yaani hizi vitu tunavieleza kwa urahisi. Sijasema sasa tunapiga ile kampeni tunazunguka na toti nchi nzima, umenielewa? Na Watanzania wanavyotupenda, tunataka mapema watu waanze kuelewa ya kwamba Watanzania wanatupenda na kutuheshimu. Wametupenda, wanakiunga mkono chama chetu. Kwa nataka kusema wastani wetu wa ushindi katika uchaguzi huu unaokuja ni kati ya 71% mpaka zaidi ya 90%. Hatutamruhusu mtu yoyote aliyepewa dhamana ya utumishi na uongozi katika nchi yetu atakayetaka kupoka haki za Watanzania katika kuwaletea maendeleo. Hatutamruhusu mtu yoyote atakayetaka kusimama kati ya sisi CCM na kuleta maendeleo ya watu wetu au kuyachelewesha kwa namna yoyote. Mtu wa namna hiyo hatutakula naye sahani moja. Tutachukua dhamana hiyo, tutampatia mtu mwingine. Kwa nataka niliseme hili ili ndugu zangu ambao kwanza hawana daftari za wanachama, mbili hawana wanachama, wafahamu mapema kwamba chama ni taasisi ya umma, haitakiwi kuwa chama chombo cha uchaguzi. Tunavurugana tu wakati wa uchaguzi, lakini chama hakina ofisi, kwa sababu kuna chama hapa hakina ofisi ya makao makuu. Haya ni baadhi ya mambo ambayo Watanzania wanayajua. Kwa mfano sisi kwenye Chama cha Mapinduzi tangu mwanzo wanachama wetu wanajitoa, wanajenga ofisi zao wenyewe, lakini kuna chama ofisi ya makao makuu, chama cha ndugu Mbowe hakuna ofisi, hakuna ofisi, hawajawahi kujenga. Wanapata ruzuku ya serikali ya CCM, pesa inakaribia milioni 400, ofisi ya mgongo wa tembo hawajawahi kujenga. Sasa unataka kupatia watu hawa dhamana, unagundua kabisa ya kwamba demokrasia ya vyama vingi iliwahi, tunaipenda na kuiheshimu, lakini iliwahi. Jambo lingine ambalo
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.